I mean, yeah. It's not prostoria. Yeah. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz. Piga puff tatu na ugrind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Yo. Ngori, nikidai bonga mingi nika caption, nikidai kuwa stingy nika ration, nikitamani watu wengi nika nation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention. Sauti idai hasara. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti idai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti idai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti idai hasara, kubonga ni biashara.
Vipi wasee, siku ingine hapa leo niko na dump truck. Clear throat kidogo. Job moja hapa tunaenda maochaocha kudampa mchanga. Wana build new apartment hapa hivi. Weather imekuwa poa kidogo, snow imemelt melt kiasi. Sasa tuko mbaya sana in terms of weather. The last 2-3 days hivi snow imemelt karibu yote kabisa. Clear throat bana, sijaongea siku mingi. Nimelodiwa naingia road saa hii. Sana nipita kuna speed ya nini? Anyway, shauri yake. Mko busy kiasi, sija make video mob na dump truck. Mko tu job ya dump truck kiasi kiasi. Lakini muona leo acha ni record. Nimekuwa leo comfortable kidogo. So tunaenda trip ya kwanza kwenda kumwaga hii mchanga. Do two way leo. Napeleka black dirt, narudisha hapa hivi sand. Hii ni job moja imeanza kama last week hivi. So wana build apartment hapo. So wanachimba chini ile au anza na foundation, alafu maybe parking lot downstairs, alafu ndio maybe 2-3 floors up. So hii place, hii barabara inaitwa Rice Street. Hapa karibu na St. Paul. Ni distance kiasi. Kwa mdogo mdogo nimekuwa sija record video mob sana na lately na kama na drive. Juu ni kama ni job the same, lakini ni different, hii ni job different. So nimeacha ni record leo after one week in. Ndio kunaendagaje bana, unajua. Labda ndio record pia nikirudi ndio return trip. Hii ni the first trip of the day asubuhi. Kulikuwa na giza asubuhi, so nimeacha nianze kama light iko. Giza hiyo aga weird. Ama vipi wase? Zile video za giza mazee. Tumerudi day shift, tuko poa saa hii.
That's how you drive, bro. That's how you drive.
Trip ya kwanza hapa hivi. Nimeangalia mazee Facebook yangu account kuna ma scam mingi. Msana niambia ati my account will be shut down, nimtumie na namba, nimpatie information, wanataka kuhack account yangu ya Facebook. Kuangalia hiyo date ilitumwa kama sijui ni 2 weeks ago. Shina mbona hawajaifunga mpaka leo? Lakini poa tu. So tunaenda mdogo mdogo hivyo. Kwa na traffic kiasi asubuhi. Acha nikate kitu itakuwa noisy kwa video. Light haiendi bana, twende. Sawa, twende basi. Hii ni exit very interesting. Unavuka barabara alafu unaenda. Very good idea though. Ina flow poa sana. I think juu kulikuwa na property hapa hivi. Hawakutaka kubek barabara wa interfere na property za watu. Ni lazima walipe. So inaenda very smooth. Very good design hii. Unavuka highway juu, alafu unaenda to the other side, alafu ni una enter hivi. Sasa inaingia freeway. Lazima Signal hapa hivi ni freeway bana. Sasa una vile kuna kama the snow yote ilimelt bana, kama couple of days ago. Tulikuwa na baridi, tulikuwa ma below, alafu all of a sudden tu snap of the finger kakuwa above zero. Hiyo taking kama one week kuchange vitu, so maybe another maybe 2 to 3 weeks hivi utakuwa na green vegetation, itakuwa green tena, toka hibernation. So hii light ni aje? Twende na hii green, twende. So hii ni ile freeway, muwasho ile freeway inaitwa 35W, no, 35 East. Hii inaingia St Paul. Kiona tu in a few minutes tutakuwa tunaingia downtown St Paul. Sasa nimerekodi hii video by the way, ndio niwashow hii. Sijui kama nishakam hivi before. So focus na hiyo view ya mbele, tuona city ki approach from the north. Maplewood. Fani switch line bana juu traffic isinishikie line ya mwisho. Maze jana nini airbag moja nilipukilia bana, ilipuka ni aje? Ikabidi nifanye hiyo mission haraka haraka. Ah, ngoja truck aende. Na bana mbio sana. Niachie niende. Wazi wazi. Namflashia nini? Ako, light yangu iko wapi bana? Ndio hiyo. So hapa kuna line 1 2 3 za kawaida. Hii ni ya wale wamelipia, hii ya mwisho. Ama kama mko na basi, ama kama mko more than one person, unadu hivyo. Do not cross solid white lane. Sijaipitia huku mara mob sana. Hii barabara yani kuja hivi job. I rarely work in St. Paul. It's been a couple of years. Kuna ni record hii session hapa hivi. Nikienda hata pit naenda ni pit moja nimeenda 5 years ago. Itwa Farmington. Lakini nasikia kuna development mob inaendelea hii area sana this year. So many development ya new housing projects. Kama hiyo ni apartment, kuna ingine hapo very huge site wana develop. I think vile vitu zinakaa, most likely kama tutaenda ile freeway tutakuwa hapa hivi kwa hiyo nini, hiyo new development. Wana build ma housing projects. Kama kulikuwa na land ya gava kwa converted. Na ndio downtown St. Paul ina approach from a distance. Sijui kama mnaona. Acha ningie hii laini. Express restrictions ends. Inaenda ku exit. At some point tavuka Mississippi River. Ile the widest part ya hii part ya St. Paul. Orange Rover. Hiyo ni gani? Sports. Tumeanza kuingia a little bit warm weather. Si mbaya sana. Sijui ita last for how long. Even though spring hiyo anza a little bit later, but ni kama naweza get bonus kama tuna approach spring. Bado tuko winter, kind of, sort of, a few weeks to go. Maybe one week or 2 weeks. Few days actually. Yeah, is it summer week ama? Iko over 7. Okay, few week hivi. Few days, few weeks, days. Hata sijui. Taona tu. Ndio ukiishi Minnesota mazee, the warmest day ya mwaka ni kama unaongea juu ya April. April ndio vitu zoga slightly fair. January, February ni usually very cold. Pia inaweza spring into a little bit of March. Alafu April ndio spring inaanza March. April ndio tunaanza ku warm up ile proper. Si ku warm up sana. Alafu May, alafu by June tuna warm up kabisa, ile summer inaanza. End of June. Alafu kuna July, August, September, hiyo ni warm.
September mwisho mwisho tunaanza kuingia tena fall, inaanza kuwa baridi tena. Four seasons msee. Oh. So hapa hivi pia tuna highway ingine inaitwa 94. Navuka hii bridge niende up, napanda juu, alafu nivuke bridge ya kuingia kuvuka Mississippi. Teremke chini mdogo mdogo kwenda Farmington. Hii ni tour by the way, kind of tour. Si nini, si typical job. Kind of a tour hivi. So ndio hii bridge inaanzia hapa. Taifeel tu somewhere. Bado nakaribia bridge hapa. Hii joint hapa, kuna joint hapa. Hapa tuko kwa bridge already saa hii. Naingia hii laini hapo. Bridge imeanzia hapa sasa. Beneath me hapa ni Mississippi River. So inakaa kama real street. Kuna malights na kila kitu. Hii iko too much. Msa aliniwachia nikaenda hii truck. Ni grain truck. Ako empty nini? Ama ako loaded. So tunamalizia bridge hapa in a few minutes. Mississippi Bridge. Sijui naweza washoaje hii bridge bila kwa sababu huwezi akuwa allowed kufly drone kwa sababu vile naenda hivi on my left side kuna airport. So any vicinity ya airport huwezi fly drone. Maybe a little bit, maybe si too high, just enough. But natafuta mbinu ni wa show hiyo video baadaye. Ile bridge inakaa ni bridge mpya. I think ilikuwa completed 5 years ago. Ili take 2 to 3 years hivi kubuild. Walibomoa ile mzee, ilikuwa imeanza kuwa too old. Wasemanga life span ya bridge ni kama 100 years. So sijui ingine ilikuwa how old exactly. Maybe ilikuwa 60. I think walitaka kuexpand barabara. That's why walibuild ingine. So na naanza kupanda mlima hapa, napanda mlima juu hii kama ni Mississippi River banks. So tulikuwa chini kwa river tunapanda juu. So kuna kamlima kidogo. Technically leo ita Minnesota Valley. Juu mali river iko chini alafu unapanda juu kidogo. Hawa kama tunapanda panda mlima. But river bado tuko na river tuna flow nayo lakini iko on this side. Kama unaangalia vida on my which side? My left side ya vida. Sijui right ama left. Whichever camera unaona. Kama unaniangalia hivi iko on this side. Kama unaangalia ile ya mbele iko on the other side. Sijui itakuwaje? I can't tell. Sasa hapa napanda mlima hapa. Hii truck ni poa, iko na nguvu, inapanda hii mlima mpaka mwisho. Very rare. Ile ingine mazee ni kwa hii line ya mwisho ile. Line ya slow, slow vehicles. Niko na bonga nikasahau kanyaga mafuta vizuri. Lakini imepanda poa. Hii bado ni faster than ile truck yangu ya side dump. Sawa, tumemaliza mlima sasa. Hiyo bank ya Mississippi from downtown St. Paul. Truck lane ends half a mile. Hii winter imekuwa uniquely very cold by the way. Very very cold. Sasa unaniona kweli? Kama amelala, unajua wasee huwezi waamini asubuhi. Niko labda anioni. Amedo job siku mzima, amekaa anaenda home asubuhi. Alafu ako halfway asleep. But nimeflow vizuri for sijapata traffic mob sahi. Hiyo ni poa. Naona slow down. Nimwambia huyu sana usingizi huyu. Kuna vile. Hii gari iko mbele yangu Mitsubishi.
Hii barabara inaitwanga US Highway 52. Kuna hiyo sign inakuja South 52 US Highway. Description ya hii ni ile before Obil Freeway walikuwa na mahighway. Hii idea ya freeway I think ilikam vile ile sijui Second World War ama First World War. Ule general anaitwa Eisenhower alikuwa general akaenda Germany. So akienda ku try ku fight hiyo Second World War, I think ilikuwa the Allies against Germany and Italy and Japan, I don't know which is which, one of those countries. Akaona hiyo highway system akaiadmire sana. So kuja hapa hivi Eisenhower, I think alikuja hapa akakuwa president afterwards. So alikuwa president a commission kila state ijenge barabara federally funded, watafute design. So ndio akaanza hiyo design. So freeway inaanza from chini, kama huko Texas ni 5, 10, 15, 20 hivyo inapanda panda juu. Hii ni barabara inaenda east to west, ndio interstate east to west. So mostly hizo za kuanga ni east to west, ni ina crisscross US hivi. So kuna 10, 20, 40 zile mujua. Alafu kuna north to south ikaanzia California. California ndio 5, New York ni 95 mpaka 100 hivi. So wanataka ku cover up hizo manamba. I think every 5 5 5. So kuna highway 15. Kila mkumbuka kuna at least predominantly kuna 5, 15, 25, 35 ni inapita hapa kwetu. So 45 sijui hiyo ina mpaka wapi, Indiana, alafu inaishia mahali. Alafu kuna 55, 65, 75 iko Ohio, 85 iko karibu na PA, alafu 95 iko New York from Florida. So hizo ni my interstate. So inaanzia from west to east, alafu ingine ya kwenda south to north. Ideally kam kwa Eisenhower, alikuwa president wa after First World War, I think. A little bit of history. Nilionanga hiyo sign mahali kwa rest area, nikajua hiyo story, sikuwa najua before. But hii ni US highway, so hii ni one of the original highway. Hata wame upgrade, tunaona kama ni dual, tuko na two lines hapa, two lines south, two lines north. So si mbaya sana pia. Barabara imekuwa rough kiasi, sijui. Like a little bit rough. Nimekuwa hii job wiki mzima. Nilikuwa nimelemewa. Nimelemewa sana vitu mob. Sometimes job yoga hard. Unajua ile ukiingia ile at least umedo winter do kama 8 hours mostly ama 9, hiyo maybe December hivi 9. But January, February ni kama maximum 7 to 8 hours. So saa hii tunado 8, 9, 10. So kuna vile mwili jazoea, nimelemewa kidogo. Naenda home nimechoka. Watoi bado ndio hawa. Wife pia na story yake na mshomazi, let me just lay down nilale. Hawajui hivyo, unajua hawajui ile intense. Hiyo ndio hardship ya kuwa na watoi. Juu watoi tu watakuwa na mbuyu amekuja. Hata kujua kama nimedo job how many hours. Nikiwa single mazee nilikuwa naingia home hivi nalala tu. Hata sikuli nalala. Na hii job ni tricky na familia. Muishi niko na bedroom yangu kivyangu. Lakini hiyo si possible. Ni one of the struggles ya kuwa parent, lazima ugo through hiyo. Umechoka but you have to attend to your kids. So siku hizi yani nimelemewa hii wiki mzima. Na try kudo job nalala. Naingia home nikiangalia hivi nimelala. Fungua macho hivi saa 6 ya usiku nasema ah, tuendelee kulala bana. Alafu naamka asubuhi na truck gani hiyo? Saidam. Oh, hiyo ni kampuni moja inaitwa MNJ. So mwili hajazoea kudo job hivi bana. Alafu pia ile usiku ile niumiza hiyo usiku sana sana. Usingizi imeregulate the last sijui 3 weeks hivi. Nikaa niko na major major jet lag. Hata sija follow diet yangu poa, ile sija follow dishi poa. Niko all over the place. Musike ubao time nafaa kulala, nasikia yani iliniharibu system sana. Na nilikataa nikaona tu acha tu ni do juu waliplead. Walisema hakuna wasee. Nikaona hakuna haja, najua tu nijaribu. Lakini ilini cost, hiyo job ilini cost kiasi juu truck ili tip over the driver side.
Nimetumia excuse sitaki kudo side mpaka weather ikuwe poa. Yeah, maybe in a couple of weeks naingia side down. Juu dere ule uendeshanga hii truck ameenda kuchukua CDL yake class A. Ako na class B. Sasa anachukua class A. So alisema kwa available after ilikuwa nini? Bonga na yeye hii wiki, alisema maybe 2-3 weeks from now atakuwa shamaliza hiyo chuo. So kama kuna job namwacha ado job. So ndio hiyo barua inaitwa US Highway 52, one of the old highway system ya America. So kamingi hapa sometime, lakini ni vile ni pit ingine different, but leo tunaenda mbali kidogo. Leo tunaenda Ocha kabisa. Hiyo town inaitwa Township. I think inaitwa Empire Township. Sijui kama ni, but iko Farmington. Sikia jina Farmington. Kama kwa wakulima, Farmington. So katikati ya wakulima bana. Sasa mama uko make video kama video iko slow sijali bana, ni juu usingizi sijakuwa poa sana. Kuchapa 8 hours 9 hours ni weird bado. Unaona? Unajua kusema kweli kuna vile mimi sichukuagi break. Hiyo ndio ubaya. Sasa sikuagi na break kabisa. Mu get 2-3 days in between siku ya winter juu ya weather, lakini hata hiyo si break. Catch up na paperwork na nini. Labda time zake ni kama niko home tu, anytime niko home ni kama wife hiyo ona, ah, finally mfanyakazi wangu amerudi. Mimi namwambia wacha ni rest bana. Tuna argue haelewi. Hizo ni marriage problems. Yaani niko home nafaa kuwa na do kitu. Either na drive truck ama na do kitu. Niko tu home nimekaa hivyo. Ah ah. You need to work for me. Nimeingia place inaitwa Inver Grove Heights. Muka mingi huko sana by the way, dealership ya nini Freightliner. Itonga iState ndio iko hapa hivi. Alafu kuna oil refinery, naenda hiyo, naenda pass hizo zote by the way. Msana msee pay attention. Amsterdam Minnesota. Na najua hii place iko wapi, lakini msee pay attention. Kuna gas nini, kuna truck stop hapa inaitwa Pilot, hii exit 117, tunaenda past, tunaenda mbele kabisa. Nimelemewa leo usingizi, niliamka sema bado nasikia, niliamka hivi unajua unafungua macho unaona ai ni 4. Sema sijui nilale 10 minutes, nikaona hapana, acha tu niamke. Na niliingia bed kama 9 10 hivi. Imagine. Oh, hiyo si hours mob. Hebu 8 9 10 11 12 1 2 3 4. Oh yeah. Ni kama 7 hours. Hiyo si poa. Fani junge 8 to 9 hours hivi. Juu ya hii job. Vile saa madereva kwangi available winter bana. Ona saa mimi nikikuwa like do two job. Lakini I think next year ndachukua break. Nani huyu? Oh, EP. Ameanza job already EP. In Kenya huyo, Kenya. So labda hizi side dump zimeanza job kama EP iko job, side dump. Weather ime warm up all of a sudden by the way. Tulikuwa below zero karibu 3 4 weeks, 3 weeks hivi. Below below below, alafu boom, all of a sudden ikaenda tu above zero. Kama leo tuko ukiangalia temperature si mbaya sana by the way. For reference 6 degrees, naona 6. Sijui kamera gani itaona, sijui kama ni ya mbele ama ni ya nyuma. Mweka mbele na nyuma siku hizi. 6 degrees si mbaya sana compared to yani 6 yani 6 degrees ni we are doing good. Unaona, hiyo hata huwezi complain. After kuwa sijui minus 18, 6 feels really good. Ukivaa jacket mbili mbili, navaa jacket moja ndani alafu ingine juu yake.
Na jacket moja tu hapa, by the way. Ni kama mwili ina adjust. Once umeenda hiyo below zero hivi, ile 2 1 week or so, mwili ina adjust. Unapata yani inakuwa na more, sijui nisemeaje, itongaje ile resilience, inasema, "Hey, kuna baridi, wacha ni adjust." Juu saa hii 6 degrees na feel kama ni warm yani. December kama mtu kutoka Kenya leo pata 6 degrees, tuko na freeze. But hii si healthy, si place, si healthy sana history ya 6 degrees. Bado ni hardship. Hii barabara ni mpya, walimaliza last year. Tena kama mpya. Hii kama inakaaje hii? Wanapanda uphill, okay. Ama ili move, sijui. Ili move kiasi. Siku notice. Mara mob sikuwagi na do video kwa hii truck mostly, juu ni truck ya dere. Lakini once in a while musa mna do tu once in a while ndio ile tu kuna flow ya vitu. Toaje coats. Hata sijui kumbe itawa inaitwa coats, hata sikajaijua hivyo. Sikanajua hata jina, mu assume tu. Coats. I never knew that. Wow. We rarely, so rarely tunakamingi hapa down, rarely. Tukikam huku to come from the other side. Hapa ni kama east. Swingia from the west, alafu tunatoka. Unajua mara mingi construction au angalianga which is the closest pit from the job site. Alama saa zingine unapata kama hiyo pit iko associated na hiyo kampuni. So unaona hata kama iko far, they don't have to pay anybody for anything. So tunadump hii ni topsoil ile ya kupanda kama ya farming ile nitongaje ile ya manure, topsoil. So hii ni topsoil, alafu tuna bring sand. Umeona sasa? Ile waberika paka hiyo site ndio wanachimba chini. So hii wataiuza tena, hii itauziwa mtu topsoil. So ni advantage. So tunaenda mbali juu I think hii ni pit yao. Ama kuna association ile they don't have to pay for anything. But kama ni project kubwa itabidi muende the closest pit to the job site. So kama uko na mapit lazima uko place strategic nearest to construction. Ame pia time zake afanya hivi. Ile job nishafanya, the biggest project ilikuwa tulikuwa karibu trucks so moja, 100 trucks. Ilikuwa highway. Hey, ilikuwa tulikuwa ma truck mob. Mpaka tuna control na traffic, tunapewa ma nini? Kunapewa hizi ma itwaje? Kama blue team, red team, green team. Wali split it to 25 25 25. Alafu time zake tunaambiwa for one time, and tulikuwa tunapewa directions ya kila mtu. Tulikuwa tuna remove kwanza, una remove everything. Ukirudi unasema, "I have sand, I have this, I have that, rocks," hivyo hivyo. Hey, job ilikuwa coordinated vibaya sana. So hapa ndio ocha, angalia vile ni open road, unaona? Open road ocha. Mashamba hapa wameanza, yani hawajaanza kulima bado. Wanapalilia tu bado. Hapa ni mashambani. Nothing on site. Tumeenda half an hour tangu nianze vida. Sasa sijui tunaenda how far. Hii ni video ya scenic view. Nikumbuka msasa Samuel aonange scenic view. So hii ni ya scenic view, by the way. Sasa sijui kama niliosha dirisha poa. Sasa nimesha iko safi. Isiribia wase view. Open road. And hapa Dakota County 62. Hapo unaingilia hapo. Vermilion.
River hapa, Vermilion River. Ni tributary ya nini? Ya Mississippi River, by the way. Vermilion. V-E-R million. Kama million. 62. Yeah, see hapa, the next one. Hii inaenda east. Naenda ya west. But moja kwa doing Uber, by the way, Uber. Nikachukua client airport. Kuangalia map maze, kwa drive 2 hours away. Ah, mazile nikatisia nianze. Nilikuwa nishakubali. Alafu do ilikuwa hata mob sana. Ile mafuta nilitumia kwenda huko ndio ilikuwa hiyo do amenilipa. Niliboeka deadly. But what do you do? Ni airport. Ah, niliboeka sana siku hiyo. Nilikuwa na gari ya mother, Toyota Avalon. Sijui Avalon inaitwaje Kenya. Ni ile kubwa kuliko Camry. Hata sijui itwangaje. Avalon ni Crown ama hata sijui. So naingilia hapa hivi, ocha ocha hapa. Empire Township. Turn signal juu niko kwa highway. Hii ni engine brake, hiyo kwa automatic kwangu, muya kwa automatic. Vermilion River ndio hii. Navuka hapa. County Road 66. Sasa hapa ndo tunaingilia basi. Ocha mbaya. Slow down. Alafu ni kama ni turn moja hata si nini 90 degrees, ni kama 45 degrees turn. Hapa ndio hii township, Empire Township. Kwa watu wanaenda chuo. Mother na kwa toi chuo. Nilikuwa na house place kama hapa, niko na park truck home bila wasiwasi. Kama neighbor complain, hapa si city sana, hapa ni ocha ocha. Amusha kabla sija ile tena noma na van. Van ni kubwa sana. Si kubwa vile lakini anyway, wacha niseme sija ile tena noma. Naweza bonga hivi alafu nijiharibie. Nipate barua. Oh, you can't park that vehicle it's a commercial vehicle in the neighborhood. So bado ni ocha, hapa ni mashamba mashamba tu bado. Ni distance kiasi, maybe 45, 40, 45 minutes hivi drive. Open roads. Hisi two way ni ile tuna share traffic. Sana uza mobile home. Sasa naingilia hapa. Pit imejificha hapa hivi. The last time nikam kwa hii pit ni 4 years ago. Amini usiamini bana. Na niko na hii truck by the way, niko na hii truck. Dump truck ilikuwa mpya. The first winter. Kabla ni buy truck. I think ilikuwa 2021. 4 years ago nilikuwa hapa hivi. Tena nimerudi tena ilikuwa Januari, ilikuwa winter. Tunaenda mchanga hapa tunaenda kuchukua, ilikuwa tuna clean up, ilikuwa waste management something, nimesahau jina. Ilikuwa baridi siku hiyo. Ilikuwa winter. 4 years ago by the way, ninarudi hapa tena. Oh, nimekuwa hapa the whole week by the way. Si nasema tu ile hii pit since I came for the sake of the video. Unaona hapa tunaingia inaitwa Cementstone Aggregate, Clayton Avenue. So hapa ndio pit, angalia ni kama umepotea yani. Unaona? Check. Hii ni ma axle, nimeinua ma axle zangu zote tatu. Zile extra zile. Kuja hapa hivi wiki ikianza hii barabara ilikuwa mbaya yani, ilikuwa na ice nini. So sasa isha melt. You take 1 2 days hivi 3 days na ile above zero everything melts. Kwa hivyo. Mwa truck ngapi zimenipita? Truck moja imenipita. So hao nilianza mapema. Mimi nimeanza kama walilodiwa kama 6:45 hivi 40 50. Mimi nilianza kama 7:15 hivi. Niko huko by 7.
By 6 something, lakini kulikuwa na laini. Unaona? Ndio huyu mmoja wao hapa hivi. TNB. Huyu msee wa amka ni aje? Yeye rauka ni aje? Mara muona number 1 mara mob. Labda niishi na mkatuma. Unajua kama una watu hii by the way, na hii job. Izabamba sana. Na hii truck ya best yangu mmoja aitwa Dimitri, msee wa Ukraine. Amekuwa hapa for a long time. D, so muitanga D. So muita D. D fellow. Somewhat mimi nimembring hapa by the way. Ule mse nilirefer kuja hapa hivi ndiye alimwambia pia eh. So ni kama mimi niliambia best fulani, best fulani akamwambia eh. Wakambring hapa. So ni influence yangu ndio ilimbring kwa hii job. Sasa trucks zinatoka. So mna kama truck ngapi? 1 2 3 4. Hii ni the fourth. ABR, huyu ni Msomali. So pit yenyewe mlango ati ndio sasa tunaingia sasa, ndio hii pit hapa. Unaona? Inapatia kama kasini, ukiingia kwa pit that's what you do. Fuata tu barabara mpaka ufike place ile utaona mwisho. Hii ni ile truck ya kubeba heavy equipment, iko na extra axles. Hizo wako na very powerful engine pia, kama 600 horsepower. So mimi na dump hapa hivi, naona machine iko ready karibu kwanza clean hii story by the way. Machine iko tayari already. Na kama kuchukua hii burungo nini? Ajui mimi na dump hapa hivi. Na hiyo truck check ina axle ngapi? 1 2 3 4. Umeona? Sijui kama mnaiona. Kubeba heavy equipment hiyo.
Truck 10, truck 14. On my left is closed.
I think nachukua ile trailer. Ni mzito ni aje? Ile ni equipment ya kucrush mawe. Acha ningoje tu amalize. Yaani setup ya hii truck ni kama dump truck in a way. Hiyo steer yake ni kama steer yangu hii, alafu ina 3 axles nyuma. Alafu ina lift axle tena. I spread hiyo weight. Acha ningoje a hook. Alafu ndio ingia ni dump. Sawa, I think naweza enda sahi. Dump tu hapa mchanga, alafu nataka mkui clean up. Dump truck ni ku back up. Hapa ni sawa. Kuna story mob inaendelea hapa bana. Acha ni dump load.
Hapa kweli hata sijui. Jaribu. Hope nisikwame bana. Jaribu ama. Ah, tumelemewa ni aje? Sasa acha nimfuate vile amepita pia yeye. Ndio hii mashine nyingine pia. Sasa pit yenyewe inakaa hivi. Nawasha tu saa hii pit alafu ndamaliza vida. Hii ndio muhimu by the way. Ukirudi job kama hii, sha dump, fuata barabara tena. Shaambiwa what to do by the way. Maana hizi equipment zote hizi wanazitoa hapa hivi. Zinapelekwa site nyingine. I think maybe vile job isha during the winter wana tengeneza material hapa hivi. Ni kama wana clean up basically. Angalia supplies, wameweka supply, yani wamechapa job hapa vibaya sana by the way. Tuna msee job. Angalia hizi mapile hizi mapile za concrete manini. Tongaje si concrete itwa, what do you call it? Itongaje hizi? Hizi ma rocks. Kokoto, hizi makokoto different grades. Angalia hizi pile zote hizo, hiyo pile. Wamekuwa kidu hivi the whole of winter. So juu winter imeisha, they have enough supply. So na move hizi equipment kwa another site. That's what they are doing. That's what wamechukua ile crusher. Angalia hizi mawe mawe zimekucrushiwa zote. So meaning the next season ako set for another maybe 2 years hivi. Depending na construction iko wapi, maybe one year. Hiyo enda mbio though, hiyo enda mbio. Tushamaliza mlima in less than one month saa zingine. So hizi ni magrade. So kuna mawe ndogo ndogo, mawe kubwa, ingine imecrushiwa, kokoto. Kuna different sizes. Kama hizi ni big kidogo. Depends what you want to use it for. Kama ni ile riverbed, mawe kubwa ndio ile juu mawe kwangi inakuwa eroded, erode. Hii ni fine, hii ni very fine hii. Almost sand. Ni tuwa class 6. Chikila hii ni fine. Ni almost sand kabisa. Naona hiyo. Niko poa. Oh. Video imekuwa mrefu but namalizia hapa, msijali sana. Alafu tutaendelea maybe next trip. Sasa nimeingia laini hapa tena. Unaona sisi tuko na hapa hivi ndio hii. Ile gari ya MBE. Wale wana truck different hapa hivi. 101 na 98. Sasa namaliza video hapa hivi. Thanks for watching. Ili kwa tuka trip trip hivi. Ukipata time next trip ndawamekia from hapa kurudi juu. Poa poa. Baadaye basi. Wazi wazi. Hope mmeenjoy hii video. Ilikuwa tu scenario. Sina story ya kuongea saa hii. Ilikuwa job. Yo, job imenishika ni aje. Niona kama sitaki wiki ipite kama sija record video kwa hii job. Juu maybe naweza na job ingine next week. Sawa. Like, share, subscribe kama hujadu hivyo already. Any questions down below. We'll see you in the next one. Peace. I'm out.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti idai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti idai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti idai hasara.